Whether the Lord would have me come here.
Na ni muda nilioanza kuomba ili Mungu anipe kibali cha kuja mahali hapa.
And I asked the men and women in my small group to pray with me.
Na niliomba baadhi ya mama katika kikundi changu kuomba pamoja nami.
And I asked many of our people from church to pray for me.
Na pia niliweza kuwaomba wale walio katika kanisa langu kuniombea.
I don't like to step into opportunities like this unless it's very clear to me that the Lord has directed me to.
Huwa sipendi kuingia katika fursa yote inayokuja kwangu mpaka Bwana anipe kibali.
As the Lord began opening doors as we prayed,
Na hivyo Bwana alipoanza kufungua milango tukiomba,
I experienced a real peace in my heart about coming to spend time with you.
nilipata amani ya kuja kuwa pamoja nawe hapa.
And my wife likewise also had that same peace in her heart.
Pia mke wangu amekuwa na amani hiyo hiyo ya kuniruhusu kuwepo mahali hapa pamoja nanyi.
My wife and I almost never travel except with one another.
Na mara zote huwa tunasafiri pamoja,
It was a big deal for me to come here without her.
na ilikuwa ni shida kweli kweli kuja pasipo yeye kuwepo.
And so the fact that God gave her peace was really peace for me as well.
Lakini jambo la ajabu ni kwamba Mungu akampa amani na mimi basi nikapata amani kuja pasipo yeye kuwepo.
One of the things that I have prayed about in preparation to come here,
Baadhi ya vitu niliyoomba kwa nikijiandaa kuja mahali hapa,
I have prayed that God would give me a genuine love for you men and women.
niliomba ili Mungu aumbe upendo wa dhati moyoni mwangu kwa ajili yenu ninyi.
It is never my desire to teach anywhere that I don't love the people that I'm teaching.
Na huwa sipendi kabisa kufundisha mahali ambapo ninaowafundisha sijawapenda kutoka moyoni.
The Apostle Paul tells me The Apostle Paul tells us that we can teach with a tongue of men and angels.
Na Mtume Paulo anatufundisha kwamba tunaweza tukafundisha kwa lugha ya wanadamu na pia kwa lugha za malaika.
And if we do that and have not love,
Na ikiwa tutaweza kunena kwa lugha ya wanadamu na ya malaika bila upendo,
we end up being a resounding gong or a clanging cymbal.
tutakuwa tu vyombo vinavyopiga kelele tu pasipo maana halisi.
It is my great desire to share with you today,
Kwa ni furaha ya moyo wangu kushirikisha mambo haya,
not just teaching on the book of Romans,
na sio tu kufundisha katika kitabu cha Warumi,
but a genuine concern for you,
lakini kuwa na upendo ule wa dhati wa kukujali kutoka moyoni,
born out of the love that God has already given me for you.
ulioumbwa kutokana na upendo ule ambao Mungu tayari amekwisha kunipa moyoni kwa ajili yenu.
In the short time that I have been here,
Kwa muda mfupi ambapo nimekuwepo hapa,
I have seen in your eyes
nimeona machoni penu,
a gentleness
nimeona utulivu, nyinyi ni wapole, na pia watu ambao ni wakarimu,
and a kindness and a desire to grow in Jesus
watu wanaotamani kukua katika Kristo.
that I can see
Na naweza kuona pia,
and that I can sense in you.
na pia naweza kutambua hilo ndani yako.
You brought Jesus to this room. Thank you.
Mmefanya Kristo kuwepo pamoja nasi mahali hapa, na washukuru sana.
The book that Rich and Doug and myself are teaching
Kitabu hichi ambacho mchungaji Rich pamoja na Doug wanafundisha
is a book that has deeply impacted each of our lives.
ni kitabu ambacho kimeleta tofauti kubwa sana katika maisha yetu.
This book has become so precious to me.
Ni kitabu ambacho kimekuwa cha thamani sana kwangu.
I sometimes try to imagine what it would be like to live my life
Na wakati mwingine wanafikiri ingekuwaje au ningeishi maisha gani
without the preciousness of this book informing how I look at life.
pasipo kupata maarifa kuhusu yale ambayo kitabu hichi kinaniongoza kufanya.
It makes me tremble.
Inaweza kunisababishia matatizo kidogo.
Would you pray with me as we begin?
Basi naomba tuombe tunapoanza kipindi chetu.
Lord, very much here this morning,
Baba, tunakushukuru asubuhi ya leo.
I feel my own weakness.
Ninaishi nikiwa dhaifu mbele zako.
It's not that I haven't studied the material that I will share with these dear people.
Na udhaifu wangu ni kwamba sina langu ninalotaka kuwashirikisha watu wako.
It's a weakness in knowing that apart from the power of your Holy Spirit,
Na ni udhaifu kutambua kwamba pasipo kumtegemea Roho Mtakatifu,
all I will be doing is sharing knowledge.
kila nitakachoshirikisha watu wako ni maarifa tupu.
And so this morning I pray for the power of your Holy Spirit to be in this place.
Kwa hivyo asubuhi ya leo ninaomba dhihirisho na dalili za Roho Mtakatifu kuwepo mahali hapa.
Allow me, Holy Spirit, to disappear.
Ni ruhusu Roho Mtakatifu nipungue.
I pray that these men and women would be left
Na naomba ya kwamba hawa baba na mama watabaki katika hali nzuri,
staring only at you, Lord Jesus,
wakikutazama wewe peke yako,
for you are beautiful.
kwa maana wewe ndiye mzuri.
Amen.
Amen.
How powerful is my flashlight?
Je, tochi yangu ina nguvu kiasi gani?
Is it very powerful in this room?
Ina nguvu zaidi katika chumba hiki, sawa?
Is it very precious?
Je, ina thamani sana au
When is a flashlight powerful?
je, ni wakati gani unahitaji mwanga? Na ni wakati gani mwanga ni muhimu sana kwako?
When is a flashlight precious?
Ni wakati gani mwanga au mwangaza wa tochi inaweza kuwa ya thamani sana kwako?
When everything around you is dark.
Ni wakati giza limekuzingira.
Early in the book of Romans, Paul is demonstrating the darkness.
Awali katika kitabu cha Warumi, Paulo anadhihirisha hali ya giza.
One of the things Paul is doing at the beginning of Romans chapter 2
Na kile ambacho Paulo anakifanya katika mwanzo wa kitabu cha Warumi sura ya pili,
is he's going to show us a profound darkness.
anatuonyesha giza lililodhibitika,
It's a darkness that exists inside our hearts.
na ni giza lililogubika mioyo yetu.
Paul demonstrates the darkness so that later he can show us the light and the beauty of the gospel.
Anadhihirisha giza hili lililofunika mioyo yetu ili hapo baadaye atuonyeshe nuru inayoweza kuangaza kwenye mioyo yetu.
Here Paul is going to show us the darkness of a judgmental attitude.
Na hapa atatuonyesha giza la zaidi kuwa na nia ya hukumu au nia ya hatia.
The darkness of trying to make ourselves righteous by tearing other people down.
Giza ya mtu kujionyesha kwamba wewe ni mwenye haki huku ukiangusha au kunenea wengine vibaya.
I would like to ask Daniel, please, to read Romans 2, 1 and 2.
Ningependa Daniel atusomee Warumi sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa pili. Warumi sura ya kwanza, sura ya pili mstari wa kwanza na wa pili. Maandiko yanasema, kwa hiyo wewe mtu uwaye yote uhukumuye huna udhuru, kwa maana katika hayo umhukumuye mwingine wajihukumu mwenyewe kuwa na hatia. Maana wewe uhukumuye unafanya yale yale. Nasi twajua ya kuwa hukumu ya Mungu ni ya kweli juu ya wao wafanyao hayo.
Paul begins here by addressing people
Paulo anaanza kwa kuzungumza na watu
who attempt to create their own righteousness by tearing other people down.
wanaojiona ni wenye haki na huku wakihukumu wengine.
The man who passes judgment
Na wale wanaohukumu wengine
is the one who lives a good life and looks down on others.
ni wale wanaoishi maisha ya kuonyesha ni wazuri huku wanadharau wenzao.
Have you ever done that?
Je, umewahi kufanya jambo kama hili?
Perhaps you looked at someone else and you thought, I'm better than that person.
Pengine unamtazamia mwingine, unaona wewe ni bora kuliko huyo mwingine,
At least I'm not an alcoholic.
na unaonekana kama huyo ni mlevi fulani.
At least I don't gossip.
Afadhali yangu mimi sifanyi dhambi ya aina hii.
Have you ever thought those kinds of things?
Je, umewahi kupitia maisha hayo? Ni swali unaulizwa.
In the Gospels, Who was it that Jesus addressed about self-righteousness?
Na katika Biblia ni nani ambaye Yesu alimzungumzia kuhusu kujihesabia haki?
In Matthew chapter 5, he said, "For I tell you
Katika Mathayo sura ya 5 anasema, kwa hakika nawaambia
that unless your righteousness surpasses that of the Pharisees
ya kwamba haki yenu isipopita haki ya Mafarisayo
and the teachers of the law,
na waandishi wa sheria,
you will certainly not enter the kingdom of God."
na hautaweza kuingia katika ufalme wa mbinguni.
Do those words make you tremble?
Je, maneno hayo yanakufanya kutetemeka?
Do you think about how good the Pharisees were at keeping the law?
Je, unaweza ukafikiri kuhusu jinsi Mafarisayo walivyokuwa wazuri na makini katika kutunza sheria?
And then you're thinking to yourself, oh, my righteousness has to surpass their righteousness.
Ndipo unaona viwango walivyotumia kutunza sheria ilikuwa juu, na unaambiwa kiwango chako lazima kiwazidi wao ndio ingie mbinguni.
It's a scary thought.
Jamani, ni wazo la kutisha.
Jesus addresses the issue of trying to establish our own righteousness
Yesu akazungumzia ile hali ya kutaka kujihesabia haki
by keeping the law
kwa kushika sheria
and by thinking we're better than other people in the way that we keep the law.
na kwa kujiona bora kuliko wengine kwa jinsi unavyotunza au kushika sheria.
I'd like to ask Daniel to please read Matthew 5:21 and 22.
Tutasoma tena kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 22. 21 hadi 22. Maandiko yanasema, mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Bali mimi nawaambieni, kila amwoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu, na mtu akimfiolea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapisha itampasa jehanamu ya moto. Right.
What is Jesus doing here in Matthew chapter 5?
Je, Yesu anafanya nini katika mazungumzo hayo Mathayo sura ya 5?
In the Sermon on the Mount, Jesus is teaching.
Katika habari hapa ni kwamba Yesu anafundisha,
And in his teaching, he reaches back into the Old Testament law.
na anaposoma basi anasoma yale mistari ya maandiko ya Agano la Kale,
And he chooses one of the Ten Commandments.
na anachagua mojawapo wa amri.
Thou shalt not kill.
Anatafuta, anapata amri moja inayosema usiue.
And essentially he's saying this. He says, you would look back at the Old Testament
Kwa maneno mengine anasema wewe ambao unaidharau Agano la Kale
and you would say it's wrong to murder.
utasema pia vile vile kwamba ni vibaya kuua,
And you would be right.
na pia utakuwa sawa au utakuwa sahihi.
I am here to tell you, Jesus says,
Niko hapa kukwambia kwamba Yesu anasema
that when you look at someone who is a murderer and you call them a murderer,
ya kwamba unapomwangalia huyu mtu ambaye ni muuaji na ukamwita muuaji,
and you think to yourself that you're better than a murderer,
huku ukidhani kwamba wewe ni bora kuliko yule muuaji,
you have a problem
basi utakuwa na tatizo wewe,
because you have hatred in your heart.
kwa maana tayari ndani ya moyo wako unamchukia huyu mtu,
You have anger and murder in your heart.
una hasira, na katika tafsiri hasira tayari ni mauaji.
You would look at the murderer and you would say, he is a bad person.
Kwa hiyo utamwangalia muuaji anasema mtu mbaya sana muuaji huyu.
Jesus is here saying,
Yesu yuko hapa anasema leo
if you have anger and hatred in your heart,
ya kwamba ukiwa una hasira na unamchukia ndugu yako
it is just as if you have become a murderer,
ni sawa kabisa na yule muuaji anayeua watu kabisa,
and the same hell awaits both you and the murderer.
na wote wawili mtaingia jehanamu, muuaji pamoja na wewe unayechukia ndugu yako.
Daniel, would you please read Matthew chapter 5, 27 and 28?
Basi tutakwenda tena Mathayo sura ya 5 27 mpaka 28.
Tafuta Mathayo tu.
Mathayo 5 27 hadi 28 anasema, mmesikia kwamba imenenwa usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Jicho lako la kuume likikukosesha, ling'oe, utupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu.
What is Jesus doing here?
Yesu anafanya nini tena hapa?
Again, he's reaching back into the Ten Commandments.
Tena anawafundisha watu kwa habari ya kuenenda.
He picks up one of those commandments.
Anarudi katika Agano la Kale na anachukua amri mojawapo tena,
You shall not commit adultery.
kwamba imeandikwa usizini.
He's saying you would look at someone who committed adultery and call that person a sinner.
Utamtazama mtu aliyezini alafu ukasema huyu ni mwenye dhambi kwa kuwa amezini,
And you would think to yourself, oh, I'm better than that person because I've never committed adultery.
na utajiona mwema machoni pako kuliko huyu mtu kwa kuona kwamba wewe hujazini.
Jesus is saying here, if you have ever looked at someone else with lust in your heart,
Yesu anasema ukimtazama mwanamke ukamtamani moyoni mwako,
your lust is made of the same DNA as adultery.
yani tamaa iliyoko ndani ya moyo wako ina chembe chembe zile zile za uzinzi.
The same hell awaits both adultery and lust.
Na wote hao wawili, aliyetamani moyoni na aliyetenda kwa tendo halisi, jehanamu anaenda.
So what was Jesus doing? Amen, right?
Basi Yesu anafanya nini hapa?
What is Jesus doing here?
Yesu anafanya nini tena?
He was demonstrating that if people try to be righteous before God by keeping the law,
Alikuwa anaonyesha kwamba watu wengi wanajitahidi kujionyesha wenye haki kwa kushika sheria,
everyone would fail to be righteous.
na kwa kushika sheria wote wanaotamani kuhesabiwa kuwa na haki watakosa kuwa na haki.
Jesus was demonstrating that even if we've never killed someone,
Yesu akadhihirisha kwamba hata kama hujawahi kumuua mtu,
we're still murderers before God because of our hatred.
lakini kwa chuki ya kuchukia ndugu zetu wengine tutahesabiwa kuwa ni wauaji tu.
Even if we've never committed adultery,
Hata kama hujazini na mwanamke,
we're adulterers because we have lust in our hearts.
tutakuwa wazinzi tu kwa sababu tamaa ya kuzini tayari ipo mioyoni.
Paul in Romans 2 is adding clarity to what Jesus taught in Matthew chapter 5.
Kwa hiyo katika sura ya pili Paulo anaweka wazi mambo ambayo Kristo alikuwa anafundisha katika Mathayo sura ya 5.
Stare at your Bibles once again in Romans chapter 2,
Tutarudi tena katika kitabu cha Warumi sura ya 2 mstari wa kwanza.
verse 1. You therefore have no excuse,
Basi hauna udhuru
you who pass judgment on someone else.
wewe unayemhukumu mwenzako,
For at whatever point you judge the other,
kwa kuwa unavyo wahukumu wengine,
you're condemning yourself.
wewe mwenyewe unajitia katika hukumu.
Because you who pass judgment do the same things.
Kwa maana wewe unayehukumu wengine, mambo yale yale unayohukumu anafanya na wewe unayafanya.
In the next two verses, Paul shows us what we're actually doing
Katika mistari miwili inayofuata, Paulo anatuonyesha kile tunachokifanya kiuhalisi
when we attempt to create our own righteousness by comparing ourselves to others.
tunapojaribu kujiona wenye haki kwa kujilinganisha na wengine. Yes, tutasoma mstari wa 3 hadi wa 4. Mstari wa 3 anasema, wewe binadamu uwahukumuye wale wafanyao hayo na kutenda hayo hayo mwenyewe, je, wadhani ya kwamba utajiepusha na hukumu ya Mungu? Mstari wa 4, au wadharau wingi wa wema wake na ustahimili wake na utulivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu. Right.
Paul says that we're showing contempt for God's patience and his kindness.
Ni hapo Paulo anafundisha kwamba tunajaribu uvumilivu wa Mungu juu yetu
I have a question for you.
na rehema zake juu yako.
When we're comparing ourselves to others, what do we need to repent of?
Na tunapojilinganisha na wengine au tunapotaka kujihesabia haki kwa kujilinganisha na wengine, tunapaswa kutubu. Sawa?
What do we need to repent of?
Je, tunapaswa kutubia nini?
Pride?
Kiburi?
Self-righteousness?
Kujihesabia haki?
I will share something about myself.
Nitakushirikisha jambo kuhusu maisha yangu.
So I'm 55 years old.
Nina umri wa miaka 55.
Some of you maybe thought I was older.
Na wengine wanidhani kwamba mimi ni mzee sana.
I've met a lot of people in my 55 years.
You never?
I have met a lot of people in my 55 years.
Nimekutana na watu wengi sana katika maisha yangu. Ongeza mic.
I have yet to meet a man
Na hapa nakutana na mtu
who needs more grace than I do.
ambaye anahitaji neema zaidi ya au kuliko vile ninavyohitaji neema.
I have never met a man who needs more grace than I do.
Nisijawahi kukutana na mtu mhitaji wa neema kuliko ninavyohitaji mimi.
I can sit with someone who has committed murder,
Nimewahi kukaa na watu au naweza kukaa na mtu ambaye ameshaua mtu,
and I can say to that person, I'm just like you.
na ninaweza kumwangalia na kumwambia mimi ni kama wewe tu.
I can sit with someone who has committed adultery.
Naweza nikamtazama mtu aliyezini,
This passage teaches me that I can say to that person, I'm just like you.
na vifungu hivi vinanifundisha kwamba ninaweza kumsaidia huyo mtu kufikia wokovu kwa kujifananisha naye au kwa kujiona wewe ni kama yeye.
Dear ones,
Wapendwa wangu,
doesn't that make the gospel so, so precious?
je, jambo kama hili si linafanya injili kuwa na ya thamani sana?
When I speak the gospel to another person,
Ninapozungumza au kuhubiria mtu mwingine injili,
I'm not up here on a pedestal.
huwezi ukajiweka juu yao ukajiona bora wao ni wenye dhambi.
I'm not on a pedestal saying, come up here and be like me.
Mimi si mtenda dhambi, tokeni dhambini mje mkae kama mimi.
I'm getting on the floor
Lakini lazima nipige magoti,
and I'm saying, I am a broken man.
nami nasema mimi ni mtu niliyepondeka.
And I want to point you to the one who showed me mercy.
Mimi ni kama wewe, nataka nikuonyeshe mtu anayeweza kuturumia wote.
What is the end result of comparing ourselves to other people?
Je, ni matokeo gani tunapata baada ya kujilinganisha na wengine?
I'd like Daniel now to read verses 5 and 6.
Nataka Danieli atusomee mstari wa 5 hadi 6 Warumi, that's Romans. Mstari wa 5 anasema, bali kwa kadiri ya ugumu wako na kwa moyo wako usio na toba, wajiwekea akiba ya hasira kwa siku ile ya hasira na ufunuo wa hukumu ya haki ya Mungu, atakayemlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake.
So if you and I attempt to create our own righteousness by keeping the law,
Kwa hiyo ikiwa tutaweza kujihesabia haki kwa kushika au kwa matendo ya sheria,
or by comparing how we keep the law in comparison to other people,
basi tutajilinganisha kwa jinsi tunavyoshika sheria na jinsi wengine pia wanavyoshika sheria.
Paul is saying here that God will be happy to use your own standard to judge you.
Na Paulo hapa anaonyesha wazi kwamba Mungu atatumia kiwango hicho hicho unachotumia kuhukumu wengine kukuhukumu wewe.
It's kind of like what Rich was talking in the last lesson.
Na ndicho alichokuwa anafundisha mchungaji Rich katika kipindi kilichopita.
Except that here Paul is saying that if you try to create your own righteousness in this way,
Na Paulo anasema kwamba ikiwa utajitahidi kujihesabia haki kwa njia zako mwenyewe,
God will give you over to your own standard.
Mungu atakuachilia uendelee na mambo yako unayotaka kufanya.
You want to create righteousness by comparing yourself to someone else?
Unataka kujihesabia haki kwa kujilinganisha na wengine, kwani waovu na wewe ni bora?
Fine.
Sawa?
So that's one word I know. So
Right.
I will use that standard to judge you,
Basi nitatumia viwango hivyo hivyo ninavyotumia kukuhukumu wewe,
and you will fall short of it.
na utapatikana umepungukiwa.
Let me ask you a question.
Hebu nikuulize swali.
How many in this room would say you fall short of your own standards for yourself?
Ni wangapi mna uhakika kwamba viwango Mnavyotumia kuhukumu wengine iko sahihi? Wangapi? Mimi.
Do you feel it?
Unajisikia hivyo?
You feel it.
Je, hali hiyo ipo ndani yako?
Now we need to be careful because misunderstanding Paul in this section of Romans 2 would be quite easy.
Tunapaswa kuwa makini kwa sababu kutokumwelewa Paulo kuhusu mambo haya anayozungumza ni jambo ambalo litakuwa ni rahisi mno.
So while clarifying his point in verse 5 and 6, he adds the following in verses 7 through 11.
Kwa tunapata msisitizo wa Paulo katika sura mstari wa 5 na 6 katika mstari wa 11. Taisoma 11. Mstari wa 11. Kwa maana hakuna upendeleo kwa Mungu. Kwa maana hakuna upendeleo kwa Mungu. Just 11. 7 to 11. Mstari wa 7 hadi 11. Wale ambao kwa saburi katika kutenda mema wanatafuta utukufu na heshima na kuto kuharibika watapewa uzima wa milele. Na wale wenye fitina wasiotii kweli bali wakubalio dhuluma watapata hasira na ghadhabu, dhiki na shida juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu, Myahudi kwanza na Myunani pia. Bali utukufu na heshima na amani kwa kila mtu atendaye mema, Myahudi kwanza na Myunani pia. Kwa maana hakuna upendeleo kwa Mungu. Right.
Now here's why I said we need to be very, very careful.
Sasa hapa ndio sababu inayofanya niseme kwamba tunapaswa kuwa makini sana.
If you look at verses 7 through 11,
Ukisoma mstari wa 7 hadi 11
it almost looks as if Paul is contradicting himself.
na ukiyasoma inaonekana kama vile Paulo anajipinga tena.
It almost looks like Paul is saying we need to return to keeping the law
Ni kama Paulo anasema tunapaswa kurudi tena katika matendo ya kushika sheria
in order to become righteous.
ili tuhesabiwe haki.
Do you see what he says?
Je, unaona anachokisema?
To those who by persistence in doing good.
Anasema kwa wale wanaojitahidi katika kutenda mema.
It sounds to me like I'm supposed to grit my teeth and work very hard at keeping the law.
Na hiyo inanionyesha wazi kwamba kumbe natakiwa kufanya kazi kwa bidii sana ili kuyashika matendo ya sheria.
Maybe Paul is simply saying here that we haven't tried hard enough in the past to keep the law, and now we need to try harder.
Pengine Paulo anasema kwamba tujakuwa na bidii katika kuzingatia matendo ya sheria na sasa tunapaswa kuongeza juhudi.
He talks about doing good and doing evil.
Na anasema kwa habari ya kutenda mema na kutenda maovu.
And in some ways, it looks like Paul is saying, no, you just simply have to work harder to keep the law.
Na kwa upande mwingine usipomwelewa Paulo utamwelewa kwamba anasitisha ile hali ya watu kushika matendo ya sheria.
It's actually quite the opposite.
Na kile ni jambo ambalo ni kinyume kabisa.
I am surrounded here by pastors.
Nimezungukwa hapa na wachungaji.
And so I'll ask you the question,
Nitakuuliza swali kama mchungaji.
how do you and I do good?
Je, tunashiriki vipi matendo mema?
How do you and I seek glory, honor, and immortality?
Je, tunatafutaje heshima na utukufu katika maisha yetu haya?
Do we do it by working really hard not to lust?
Je, tunaifanya kwa kujitahidi kufanya bidii sana au kwa kumtegemea Mungu?
Do we do it by working really hard at never being angry with another person?
Je, tunajitahidi sana tusiwe na hasira na mtu mwingine?
How many of you have tried that?
Je, wangapi wanajaribu sana kutokuwa na hasira na wenzao?
Okay, pastors, be honest. Beautiful woman walks by.
Hebu we mwaminifu na ujibu kwa uaminifu jamani.
I'm not going to lust, I'm not going to lust, I'm not going to lust.
Yaani mimi sitapotea.
Huh? That's how the law works.
Ndio sheria inavyofanya kazi.
I grit my teeth and say, I'm not going to sin, I'm not going to sin, I'm not going to sin.
Yaani unasaga meno unasema sitatenda dhambi tena, sitatenda dhambi tena, sitatenda dhambi tena.
And now I'm sinning.
Na unajikuta tu tena unatenda dhambi.
It's the way the law works.
Ndiyo sheria inavyotenda kazi.
Interesting. As you and I learn what it means to be filled with Christ, a miracle takes place.
Inafurahisha sana jinsi tunavyoweza kujifunza ni kwa namna gani inafurahisha kujawa na Kristo ndani yako.
How do I seek glory, honor, and immortality?
Na ninatafutaje heshima na utukufu katika maisha haya ya kimwili?
I become filled with Christ.
Ninatakiwa kujawa na Kristo,
Hatred gets transformed into compassion.
na pale ninapokuwa nimejawa na Kristo, chuki inageuka kuwa upendo.
Amen.
Amen.
I get transformed from being a person who is fueled by hatred, violence, and murder
Nageuzwa kutoka katika mtu aliyejawa na hasira, chuki na hata mauaji
into a person who recognizes the need of other people.
kuwa mtu ambaye anatambua mahitaji ya wengine.
I recognize those needs and desire to fulfill them.
Natambua mahitaji ya wenzangu na natamani sana nipate uwezo wa kuwatimizia mahitaji yao.
My lust gets transformed into self-sacrificial love.
Tamaa inayowaka ndani yangu inageuzwa kuwa kule kujitoa kuwa dhabihu ya kusaidia wengine.
Instead of looking at a woman and consuming her in my heart,
Badala ya kumtazama mwanamke na kumtamani moyoni mwangu,
my job is to figure out what she really needs
kazi yangu itakuwa ni nyepesi kutambua huyu mwanamke anahitaji nini katika maisha yake
and love her as a sister, not as an object.
na kumpenda kama dada katika Kristo, wala si kama kitu fulani cha kutendea kazi.
This is a heart transformation.
Hayo ni mabadiliko yanayotokea katika moyo wa mtu unapokuwa na Kristo.
It is not a result of working hard to be better.
Sio matokeo ya kutumia nguvu zako, kujitahidi kwa nguvu zako kuwa mtu mwema.
When Paul in this paragraph talks about glory, honor, and peace for everyone who does good,
Wakati Paulo anazungumzia habari ya heshima, utukufu na mema kuja katika yule anayefanya mema,
the good that he's talking about cannot be accomplished
wema anaozungumzia hapa hauwezi ukatimilika
by comparing myself to other people.
kwa wewe kujilinganisha na wengine.
It's a good that can only be found by hiding in Christ.
Ni wema utakaopatikana tu ikiwa mtu anaweza akajificha ndani ya Kristo.